Naomba nisaidie. Tambua kwamba nisipofanya hivi mimi nakufa kaka. Nisipofanya hivi mimi napotea.
Kwa nini? Kwa nini mimi nifanye? Haiwezekani. Na siwezi. Samehe sana Keti.
Kaka, najua ni ngumu. Hata mimi mwenyewe nimejaribu kujishauri, sio kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Nimejaribu kufikiria sana kwamba ni kakangu wa pekee. Naanzaje kufanya na wewe? Lakini nimeshindwa. Nimejitahidi kaka, lakini nimeshindwa.
Keti, nawezaje kukutazama? Nawezaje? Ni kitu kigumu sana hiki. Na kwa nini? Hii asili kwa nini? Kwa nini iwe sasa? Kwa nini siwe baadaye? Hapana.
Kaka, mara moja tu, jaribu kuwa na huruma na mimi kidogo tu kaka.
Toka.
Tafadhali kaka, nisaidie.
Ondoka Keti. Ondoka!
Sawa, si unataka mimi nife, ndio ulivyoamua. Ndio ulivyoamua.
Ah, sure. Habari.
Haziwezi kuwa nzuri.
Kwa nini?
Ina maana ndio kuniambia kwamba uelewi kitu chochote kinachoendelea hapa ndani.
Ah,
Na kwa nini? Kwa nini usio wewe? Kwa nini aniite dada wakati wewe upo? Shemeji, nawezaje kufanya hili?
shemeji, ile ni damu yako. Nilikuwa naamini akikufikishia ujumbe yeye itakuwa itamata sana kuliko mimi. Ndio maana nikaamua yeye ndo akufikishie, lakini ukweli ndo huo jinsi alivyokueleza.
Yule ni dada yangu na mimi ni kaka yake. Napata wapi miemko?
Shemeji, ile ni damu yako. Yule ni mdogo wako shemeji. Yule ni mke wangu. Tumezunguka kila sehemu, tumezunguka huku na huku shemeji, lakini dawa ni hiyo aliyokueleza. Hakuna njia nyingine. Tafadhali naomba umsaidie mke wangu.
Shemeji, kwa nini hakuniita wewe? Mimi nilitegemea baada ya kuona mmezunguka kwa muda, ulitakiwa wewe ndio unifuate mimi ili tujue namna gani tunaweza kulisolve hili tatizo. Kwa nini dada aniita wakati wewe upo shemeji?
Shemeji, yule ni damu yako, yule ni mke wangu mimi shemeji. Tafadhali naomba umsaidie mke wangu. Hakuna njia nyingine ya kumsaidia zaidi yako.
Nisikilize shemeji, kwenye maisha yangu yote niliamini kwamba hili tatizo limeisha. Ndivyo nilivyokuwa nimeamini. Hili tatizo lishawahi kumkuta mamangu mdogo. Tatizo Mimi napata wapi ujasiri? Napata wapi? Sawa, ngoja nifikirie.
Shem, sio la kufikiria hili Shem, ni la kufanya. Siwezi kumwacha mke wangu kwa sababu ndogo kama hii. Siko tayari kumwacha mke wangu, nampenda.
Na japo ni gumu.
Shemeji. Shem.
Mume wangu, kaka ameondoka, ameniacha, ameamua kuniacha peke yangu. Najua amefanya yote kwa sababu yangu, lakini kwa nini ameamua kuniacha peke yangu?
Hakika ni maamuzi magumu. Natamani kumpongeza, lakini moyo wangu unauma. Moyo wangu unauma mke wangu.
Ni kweli, najua mume wangu, unajua hata kwenye vizazi vyetu, hata waliopita pia walikuwa wanalala na dada zao. Najua nao unalijua vyema hili kwamba hata tulipoenda kwa waganga huko tulikozunguka, tuliambiwa mmoja kati yetu ama afe au nilale na kakangu, lakini kakangu ameamua kujitoa sadaka kwa sababu yangu. Ni upendo aina gani kakangu amenionyesha?
Shemeji kaonyesha wanaume, japokuwa ni salama, lakini inaumiza. Moyo wangu unauma sana. Na kuahidi nitakupenda daima, na Mungu akitujalia mtoto wetu wa kwanza akiwa wa kiume, tutamuita jina la kaka yako Ambokile. Nakupenda sana mke wangu.
Asante sana mume wangu, nakupenda pia.